Leo tarehe 6 mwezi wa 10 2023 tupo pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na Mheshimiwa madiwani katika shehia ya Njuguni katika chuo cha Almadrasa Kamaria kwa madhumuni na malengo ya kuja kutekeleza ahadi ambazo tumeziweka, ikiwa ni sehemu ya kutekeleza ahadi yetu, lakini vile vile kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili wananchi katika maeneo yetu mbalimbali ya majimbo. Nichukue fursa hii kwanza kumpongeza sana Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuendelea kutuhudumia na kuletea maendeleo kwa wananchi wake wa Zanzibar, ikiwemo wananchi wake wa jimbo la Wingwi. Lakini vile vile nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Pemba, Mheshimiwa Salama Mbaruk Hatibu kwa kuendelea kuwahudumia wananchi, kumsaidia Mheshimiwa Rais katika utekelezaji wa majukumu na malengo yake katika maeneo yake ya mkoa wa Kaskazini Pemba. Vile vile nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Mkuu wetu wa wilaya, Mheshimiwa Mgeni Khatibu Yahya kwa kuendelea kuwatumikia wananchi wa wilaya ya Micheweni, ikiwa ni utekelezaji na kukamilisha malengo ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar. Jumaa iliyopita tarehe 29 tulikuja hapa kukabidhi vifaa ikiwemo matofali pamoja na majiwe kwa ajili ya kutatua changamoto ya vyoo, ambapo wanafunzi wetu wa madrasa hii walikuwa na changamoto ya kupata sehemu ya kujisaidia. Sasa mimi kama mbunge waliniita kunieleza changamoto yao, na mimi kama kiongozi wao siku 6 kwa muda mfupi sana nikaweza kuzitatua changamoto hizo. Nikamuita Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lakini kwa upendo wake na unyenyekevu wake na mashirikiano yake na mapenzi yake makubwa alionayo kwa wananchi wake na sisi wabunge wake wa wilaya Micheweni, basi hakusita. Tulikuja pamoja tarehe 29 kuweza kukabidhi matofali pamoja na majiwe. Lakini tukaona kwa vile bado itakuwa choo hatujakipata, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa upendo wake akaika ahadi kwamba lazima choo hichi tukikamilishe, ambapo ilikuwa panahitajika vifaa kama saruji, masinki ya choo, bati, mijiti. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya sisi kama viongozi wake akatuagiza pamoja naye mwenyewe tukalibeba jambo hili. Kwanza vile vile nichukue fursa hii kuwapongeza sana wadau wetu, ambapo ni pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amechangia saruji, lakini vile vile wenzetu wa Baraza la Vijana la Wilaya Micheweni wakiongozwa na mwenyekiti wao ndugu Ishaq Hamis Shame waliweza kubeba masinki ya choo. Lakini vile vile tuwapongeze sana wenzetu wa Amani wakiongozwa na ndugu yetu Zadida waliweza kubeba bati za kuwezekea choo hicho. Lakini vile vile tuwapongeze sana waheshimiwa madiwani waliweza kubeba suala la maji, yani miundombinu ya maji ikiwemo bomba pamoja na pesa taslimu. Tuwashukuru sana. Lakini vile vile tumpongeze kiongozi wetu, katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa ndugu Ismail Amur, na yeye vile vile ameweza kuchangia saruji, mifuko ya saruji. Ahadi zote hizo kwa kweli tuwapongeze sana viongozi wetu, leo tumekuja kuzikamilisha. Ni ndani ya wiki moja tu. Tulisema ndani ya wiki moja tutakamilisha ahadi hizo, na leo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametupa uwezo na leo tumekuja kuzikamilisha. Hiyo ndio mienendo ya sisi viongozi ambao tuko katika awamu hii, lakini vile vile hususan viongozi tunaotoka Chama cha Mapinduzi. Tunapoweka ahadi maana yake tunatekeleza kama ambavyo anafanya rais wetu wa nchi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Wito wangu au ushauri wangu kama mbunge kwa wazazi wetu, walimu pamoja na wanafunzi ambao tumewakabidhi vifaa hivi, kwanza ni kwenda kuzifanyia kazi vifaa ambavyo tumewapatia, kwenda kuhakikisha kwamba ujenzi unaanza mara moja ili kuondolea usumbufu wanafunzi wetu ambao walikuwa wanakumbwa na changamoto ya sehemu ya kwenda kujisaidia. Lakini vile vile nitoe wito kwa wananchi kuendelea kutoa ushirikiano kwa sisi viongozi wao, nikiwemo mimi mbunge, lakini mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya. Mheshimiwa mkuu wa wilaya huyu kwa kweli ameonyesha upendo mkubwa sana. Kama nilivyosema kwenye hotuba yangu, ana majukumu mengi, lakini mama kwa upendo wake, kwa kuumwa na shida na kero za wananchi, hatimaye kero hii ameibeba, ameivaa yeye, na hatimaye leo amerudi tena kuhakikisha kwamba jambo hili linapatiwa mwarobaini. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi waendelee kutoa mashirikiano kwa viongozi wetu, akiwemo Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mkuu wa mkoa na pamoja na Rais wa Zanzibar, lakini vile vile waendelee kuvitumia vifaa hivi kuhakikisha kwamba jengo hili linasimama mara moja.
Mimi kwa niaba ya madiwani wenzangu leo tutakabidhi mpira wa maji kama tulivyotakiwa, tutakabidhi na pesa taslimu shilingi 50,000.
Inshallah. Asante sana.
Sisi tushapokea kwa pamoja wazazi na walimu na wanafunzi wetu inshallah, na sisi tutatekeleza swala hili ambalo mmetuambia tulitekeleze inshallah, na tutawakabidhi kwa muda muwafaka Allah akituwezesha inshallah.